Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
You know what it is? It's your girl TRIXY TONIC, aka Queen Ololo, the female rapper, the baddest female rapper, the cutest female rapper in A-Town, in TZ. Is there. Okay. Wakisikia TRIXY TONIC wana panic. Ah, navopanda piki sound heavy so classic. Ah, nikidrop nikisanga ka atomic bomb kapita kwenye miwaya alafu lisahau endemic. Boys, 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 listen. I'm a queen girl, girl in the new. Listen. Kosa tu asikwambie mtu. Mambo yalikata, kila kitu, connection za mwili zilikata. Lakini sikukata tamaa and nilipigwa sana simu na watu wengi. Kwaje, mbona tuzo za mbaya za mchongo, you know what I'm saying? Mbona tuzo hazifai, sijui nini. Hivyo yani.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa ilivyokuwa, lakini maisha yanaendelea.
Mtu akikwambia tupe experience moja ambayo uliona kulingana na hizo tuzo, utamwambia kitu gani?
Nadhani tuzo za Tanzania bado zinahitaji, lakini pia nadhani kwa sababu ndo zimeanza, kwa hiyo pia tusilaumu sana, huenda wanaendelea kuimprove vitu ambavyo vilikuwa havijakuwepo kwa next time.
Trix alijiamini sana kama ndio mshindi tuzo.
Yes.
Kwa sababu gani?
Nijiamini sana sana kwa sababu sidhani kama kuna mtu anaenda kwenye ushindani au kwenye mechi uwanjani akasema mimi naenda kushindwa, naenda kupigwa mbili ngapi, no. Kwa hiyo nilijiamini sana pia. Mwanamke ni vizuri kuwa na confidence, au mwanaume pia ni vizuri kukipambania kitu ambacho unakihitaji mpaka mwisho. Kwa hiyo pia lakini mimi nimefanya vizuri sana mwaka jana. Ngoma yangu napiga X imefanya vizuri sana. Kwa hiyo watu wengi pia wali expect mimi nitakuwa mshindi wa tuzo siku ile, lakini haikuwa hivyo. Yeah.
Bwana, noma sana.
Yes.
Ni msanii gani ambaye alikosa tuzo siku ule na uliumia sana kwake?
Mimi naona wengi sana niliumia mimi kwa ajili yao na kwa ajili yangu, lakini sasa sijui wao ilikuwaje zaidi. Kuna kama mtu kama Ben Pol. Ben Pol ni msanii mkubwa mzuri. Ukiongelea wasanii wazuri yupo Jux. Ni msanii mkubwa amewakilisha Tanzania nje. Ukiongelea Rosa Ree ni msanii mkubwa sana. At least basi Fifi naye amefanya vizuri mwaka jana, sikuona kitu, you know? Kwa hiyo ukiongelea tuzo kwa kweli sijui wameangalia nini wao. Yeah.
Bulunya alishinda tuzo mbili. Leo alipost bana pale Instagram. Trix ni miongoni mwa watu ambao walikuwa tagged na moja ya mashabiki.
Okay.
Uliona ile?
Yes.
Ulichukuliaje?
Nilisikia hamasa, kumbe kuna watu wananifuatilia sana. Kuna watu wanajua muziki wangu, wanajua moto wangu kwenye game. Pia nilihisi kama vile mashabiki zangu sijawa let down kwa sababu wanajua ukweli ni upi, you know? Kwa hiyo pia nilisikia tu raha kwa sababu nilijua kuna watu wanajua vinavyoendelea. Yes.
Mwakani tukone kwenye tuzo?
Sijajua kwa kweli.
Kwa nini?
Sijajua. Kwa sababu vigezo na masharti wanavyovitoa haviko kama ambavyo wanavisema. Yaani wanaongea hichi alafu mwisho wa siku huko pembeni vitu vinaendelea vingine. Yaani katika tuzo kwenye 100% naweza nikasema asilimia kadhaa tu wamefanikiwa kuwapa wasanii husika tuzo zao husika. Yeah, lakini mostly wengine wamefeli kwa kweli kwenye tuzo za watu wengine. Yeah.
Sio kwa sababu wewe kipengele cha kwako mlikuwa mnagombania wote mnatokea Arusha.
Issue
Aliyeshinda labda mna challenge nje na hapo.
Issue sio kutokea sehemu moja wote. Issue ni kipengele cha best raga and dancehall mfano.
Yeah.
Mwaka 2021 nani alifanya vizuri? Issue ndio imeanzia hapo. Wamesema wenyewe pale. Yeah. Sasa kama mwaka 2021, je, waliompa tuzo wamefanya vizuri mwaka 2021? Hapana.
Belato.
Hamna kitu kama hicho. Cha kwanza. Cha pili, je, amepewa tuzo na ngoma ya husika? Hamna. Kapewa tuzo na ngoma ya mtu mwingine anaitwa Chaba.
Track ni ya Chaba. Tuzo kapewa Liberato.
Yeah.
Hicho kitu kwa kweli kifuatilia. Alafu at least wangesema kwa sababu naye anafanya vizuri kwenye muziki. At least wangesema alifanyaga. At least wangesema wanaanza kutoa tuzo kuanzia miaka kadhaa iliyopita mpaka leo hii, tungesema ile tuzo ina dissolve kama dada au kama mtu ambaye ameshatutangulia. Lakini kila jambo na wakati. Huu ulikuwa ni wakati ambao sio wa kwake in short.
Yeah.
Yeah.
Ulipiga data nyingi sana mtaani wakati zinaendelea.
Katika msanii ambaye alipambana kwa ajili ya hichi kitu ni mimi. Nilitoka mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo hapa sasa hivi ningesema nafanya show mtaa wowote Arusha, wanani recognize, wananijua. Mpaka watu ambao niliwatumia tukaenda wa sehemu wanaojulikana, tukafanya hizo tour za mtaa kwa mtaa kuomba kura na kushika simu zao kupiga. Wanasema amekosa. Yaani wamekaza kunipigia, aise njoo Arusha, haiwezekani hivyo. Kwa hiyo kwa kweli ni katika wasanii ambao mimi nafanya imani na matendo. Yeah.
Kashinda mna shamra shamra kupokelewa nini kama mshindi kutokea Arusha?
Sijaona.
Kwa nini? Wakati Arusha watu wenye umoja sana.
Sijajua. Sijajua kwa nini. Huenda labda na yeye communication yake na watu labda haikuwa sana au whatever, I don't know. Lakini sijaona interview zake, sijaona shangwe, sijaona chochote kwa kweli. Zaidi tunaona watu wanalalamika, lakini tunashukuru tuzo imerudi nyumbani, that's all. Watu kama walikuwa hawajui Trixie ni mkubwa sana. Ni msichana mkubwa, yani kwenye muziki wangu ni mtu mkubwa sana. Na muziki mkubwa, ndio maana pia na tuzo, amini ninaenda Marekani, sijui ninafanya muziki sehemu tofauti tofauti, Jamaica, wapi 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 wapi. So nadhani huo ni ukubwa wa Trixie, lakini vile vile management yangu inaitwa Hands Down Record, ndio inashughulikia kazi zangu zote na kila kitu. Na hapa ninavyoongea na nyinyi ningekuwa hata Marekani tayari, lakini sasa huwezi kwenda Marekani hujatengeneza legacy yako nyumbani. Ndio maana nimejitahidi kufanya hivyo na kufanya na nazidi kujitahidi ili wanijue nyumbani Tanzania, mwisho wa siku nikawakilishe nje ya nchi huko, maana najua watu ambao wanawakilisha muziki wa Tanzania nje ni wachache.
Yeah.
Yeah.
Big time sana.
Yes.
Album ngoma kama 17 hivi.
Yeah.
Sio poa. Tengeneza ulitumia muda gani kufanya album ngoma 17?
So poa. Albamu hiyo ina experience nilopata ni kubwa sana. Just imagine kwenye album mabosi zangu wanalazimisha, yani wanasema kabisa direct kwamba Trixie tunakutumia mabiti fulani ambayo ni ya Texas.
Bwana we.
Just imagine. Yani ambayo ni mabiti ya watu huko, sijawahi kuimba, sijui ladha zao, lakini inabidi ukaangalie Texas wana muziki gani.
Matatu pale. Nyingi kabisa.
Hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu ya kwanza.
Yeah.
Na kwa sababu albamu yangu itakuwa i contain sehemu tofauti tofauti, hawajatarget Tanzania tu. Lazima pia nipate na watu tofauti nifanye nao. Hasa na kufanya mziki mzuri, maana nilikuwa natakiwa mimi ndo nirekodi watumiwe wale wafanye.
Oh yeah.
Just imagine. Ukirekodi vibaya tu unaambiwa urudie. Maana wale wako kazini tumesaini nyingi sana.
Session zilikuwa nyingi sana.
Kuna wakati mwingine nilikuwa namwambia producer, mchill kidogo aisee. Mimi tunapaka tunaleteana zile shida za hapa na pale, lakini mwisho wa siku nikawa nimejifunza kitu, nimepata experience, lakini nimeifanya almost kama mwezi albamu yangu yote. Yeah.
Okay. Hivi Trix ni mtu wa namna gani? Mtu ajui Trix anamuona tu kwenye muziki. Naye huyo hapo ni mtu wa namna gani?
Ni pisi fulani kali sana. Pisi fulani imejikoki.
Bwana.
Yaani imejikoki kila sekta.
Okay.
Nimesoma vizuri na bachelor degree of human resource management. Sina mambo mengi. Ni msichana ambaye ana work hard sana kwenye industry, kwenye muziki wake. Lakini vile vile anampenda sana na kumwamini Mungu and ana maadui kibao.
Oh.
Yeah.
Sasa maadui amewajuaje wakati ana pesa na muamini Mungu?
Jamani, kwani watu wanaomwamini Mungu ndo hawapigi nani? Hawapati maadui? Hao ndo wabaya zaidi.
Bwana.
Yes. Kwa hiyo nisingemwamini Mungu ningeenda labda kuloga. Unajua lazima ujue unashika position gani. Yes.
Unataka kuniambia kuna watu ambao yani akikosekana kwa Mungu basi yupo huko.
Yes, yeah, only there is two place kuchagua.
Bwana.
Either kwa Mungu au kwa shetani. Sasa kwa shetani ni wapi? Si ndio kwa waganga sasa.
Ulishafikiria kwenda kwa mganga?
Hapana ise.
Hapana, mimi na nyota kali na vitu vikubwa sana ambavyo hata nikienda kuloga naenda kujichafua.
Bana.
Ndio maana nikaamua kupambana na Mungu sana. Yeah.
Kuna vitu ambavyo unavichukia kwa marafiki zako?
Sasa mimi na marafiki wangu wa kiume.
Siri ya kuwa na marafiki wa kiume.
Hawana mambo mengi. Alafu pia mimi nadhani na ile ugumu ndani kama mwanaume, nikiamua jambo langu nafanya, nikiamua nini, yani na msimamo. Wanaume wengi wakogo hivyo. Alafu sitetereki tetereki. Alafu sasa wadada wana mambo mengi. Wana mambo mengi ile. Hivyo tu yani.
Mambo gani hayo?
Mambo mengi tu, umbea umbea, kusemana, mimi siko kwenye hizo sekta yani. Wala kusutana mara nini. Kwa hiyo I got no time for that.
Wewe na boyfriend yako mpige umbea?
Umbea. Mimi na boyfriend wangu tuweze kukaa kupiga umbea. Tuna vitu vingi.
Just story, mnashare story.
Tuna vitu vingi sana vya kufanya, kuongea mapenzi, kazi, vitu vingi. Unajua vitu vingi sana. Kwa hiyo umbea hatuna.
Kwa hiyo kuwa na story za kujifurahisha na boyfriend wako?
Stories za kujifurahisha zinatuhusu mimi na yeye. Sisi wawili, kwa sababu tuko kwenye hiyo cycle. Boyfriend wangu hataki kujuana na marafiki zangu.
Kwa nini?
Hapana. Kila mtu ana mpaka yake. Rafiki ana mpaka wake, boyfriend ana mpaka wake, wazazi wana mipaka yao, hivyo. Yeah.
Wanakuambia mtu ukimpenda sana kuna namna ambavyo utaanza kumsimulia mpaka ambavyo ulitokea huko. Panda na gari baba na kitambi huyo.
Sasa sijajua kwa wengine, lakini kwangu mimi na mpenzi wangu tunaongeaga vitu vingi ambavyo vinatuhusu, vinanihusu yeye, vinahusu mziki wangu, maisha yangu, hata kama ni utani au kuongelea tutajiongelea sisi. Lakini watu wengine no.
Bwana.
Yeah.
Wasichana wengi hampendi kuwaaminisha wasichana wenzenu au kuwatambulisha wasichana wenzenu kwa watu ambao mnahisi mna malengo nao. Ni kwa sababu gani?
Kuna mambo mengi hapo katikati, unajua shetani na yeye yuko kwa ajili ya kuharibu. Kwa hiyo watu wakae mbali mbali tu. Yes.
Pisi za Arusha nakwambia ni pisi ambazo hazihitaji kwanza marafiki wengi wa kike. Sijui kama ni kweli.
Ni kweli ya.
Kwa sababu gani inatokea hivyo?
Mfumo na utaratibu wa maisha yetu kule Arusha, unajua. Hatutakagi ile ushoga shoga mwingi, watu wako busy na kazi zao na mambo mengi, alafu wanaitaga Arusha ni New York ndogo. Unajua maisha ya kizungu huwezi kukaa kupiga piga umbea. Yes. Yeah.
Lakini ukija mjini ndio hao ambao unakutana nao marafiki zako.
Wakina nani?
Hao wa kike.
Amna, sina kama rafiki wa kike mimi.
Yeah.
Yes.
Kuna namna ambavyo ushawahi kupigana na rafiki yako kwa sababu kakukera?
Sijawahi kufikia level ya kupigana na mtu. Yaani sijui labda nje nifanyweje.
Yeah.
Maana kupigana na mtu kuna mambo mengi, unaweza ukazua matatizo makubwa, ukaumizana, ukanini. Sasa mimi nilivyo hivi kweli nikaparuliwe sura. Mimi ni msanii, ni kioo cha jamii. Ukiniona tu unaniona na ngeu. What is that? No, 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 we don't do that.
Wanaogopa kuharibu reception.
Reception matter. Kila anayekuona lazima aangalie. Yeah. Yes.
Watoto wa kiume sasa hivi wanakwambia sometimes sura haimati sana. Unaweza kuwa na degree na nini na nini, wao wanakwambia wana vitu vyao ambao wanaangalia.
Okay.
Umekutana na hizo kauli hizo. Wewe ni msanii, ni kiwakilishi cha watu.
Yeah. Hizo zinakuwepogo, lakini kwangu mimi hazijawa sana. Unajua pia unavyojichanganya na watu na watu unavokuwa nao karibu na kuongea nao ndivyo ambavyo watu wanakuchukulia pia. Kwa hiyo mara nyingi mimi sio mtu wa kujichanganya sana, wala sio mtu wa kujichanganya na wanaume eti tu from nowhere. Na misimamo yangu na mambo yangu na ubize wangu. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu havijaniingilia sana.
Trix ni piece fulani hivi ya kishua sana. Nimekutana hizo story mtaani. Wanasema
Ukishua ni kuwa wanamaanisha nini ukishua?
mtoto wa kishua ni mboga 800, 900 fulani hivi. Bei zimepanda sasa hivi, Trix aweza kujua kama bei zimepanda za mafuta.
Perhaps hamna, ni msichana fulani tu wa kawaida, piskali tu. Afu iko katikati hapo, haijapanda haijashuka. Iko katikati.
Kwenye mboga 800 pale.
Iko normal tu yani, ila ina mambo makubwa.
Bana we.
Ni mtu ambaye anaogopa kutongozwa?
Ah, siogopi kutongozwa. Siogopi.
Ujakutana na washikaji wanakwambia, "Ah, kuna mtu anatamani kutongoza lakini anaogopa ulivyo, yani unavyojiweka." Ujakutana hizo story?
Yaani nimekutana nazo nyingi, especially Arusha. Kuna kaka fulani alikuwa anaanzisha kauli mbiu ya kusema kwamba Trixy, yule demu msimfagilii, anaringa. Unajua usipokuwa na ukaribu, usipomuonyesha mwanaume attention, anakupiga kwa mawe ambayo anajua akikulenga hivyo watu wakisikia kwamba yule dada kweli anaringa, yule dada kweli ni mbaya. Kwa hiyo jinsi ambavyo siko nao karibu, sitaki mazoea, sitaki kuwatengenezea wanaume mazoea ya kunitongoza. Kwa hiyo hile sasa inawafanya wao wanihisi kwamba mimi naringa, mimi najisikia, mimi sijui najiona. Kumbe ni mipaka ambayo nawawekea na wasaidia pia wao. Sababu pisi ikiwa kali imekaa na wewe utaitamani. Tamani kutupa swaga. Sasa ili usijiingize sehemu ambayo si sahihi. Mambo poa, vipi poa, imeisha.
Oh, yeah. Shughuli na mwanamume ambaye anatumia
Mwanaume ambaye
hana hata mia, yani hana hata shilingi yani.
Tena hao ndo washikaji zangu, hawanaga mambo mengi.
Ushawahi kudate naye?
Ah, rafiki yangu. Ah, mimi nimesha date tu na mtu na Ah ah.
Kiasi kile bwana. Sasa uwe na Trixy.
Hapana.
Lazima uwe na
Kwa sababu masuala ni moyo. Ingekuwa ni hela hapo tungesema okay. Lakini sasa moyo. Moyo wangu ukikupenda una hela it's okay.
Lakini wanakwambia
Wapo wasichana kama hao. Yeah, lakini kila mtu kwenye mapenzi. Na matajiri, kuna watu wanadate na maskini, kuna watu wanadate hivyo. Kwanza ukijua kwamba una deserve kudate na Trixy, utajua jinsi gani utamtaka na utampata. Hangaika sana kuni prove kwamba yeye ni mtu sahihi kwangu. Maana mimi ni mgumu. Si date na mtu tu from nowhere au date over, sure mpaka kunipata. Au nikisha kujua kabisa una reality wako ndani kwa ajili ya mimi kupata.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.